Anasema nilipanda, Apolo akaja kumwagilia maji. Kwa sasa ukipanda mchungwa, mkulima mwenzako au Bwana amewaajiri kwenye shamba la bustani, si ndio? Kwamba wewe chimba mashimo, changanya mbolea, wewe utakuwa unachukua miche unatoa kwenye viriba, unaita viriba, si ndio? Unapanda, alafu wewe utafanya kazi ya kumwagilia, alafu wewe utatandikia majani, si ndio? Alafu wewe utakuwa unafanya kazi ya kupulizia dawa kwa ajili ya ulinda miti isiliwe na wadudu, si ndio? Wote mnahudumia miche ile ile, si ndio? Lakini kila mmoja ana nafasi kwenye ule mti. Tuko sawa sawa? Lakini lengo la huu mti ili ufike mahali utoe matunda. Sawa sawa? Lakini kuna process za kuukuza mpaka utoe matunda, si ndio? Kuna aliyepewa kuchimba mashimo, huyu akimaliza anaondoka. Kuna aliyepewa kuchanganya mbolea na udongo, si ndio? Kuna aliyepewa kupanda, kuna aliyepewa kumwagilia maji, kuna aliyepewa kuwekea majani, kuna aliyepewa kupuliza dawa. Ni mtaalamu huyu wa kujua dawa zipi za ukungu, za wadudu, za ukaufu, za nini. Huyu anafanya hiyo kazi, ndio? Amepewa na ufunuo wake, anatembea, anajua jani likiwa hivi kuna shida, anahitaji dawa hii. Matunda yanadondoka, anahitaji hiki, si ndio? Lakini wote mnatenda kazi kwenye mti mmoja. Mahali pengine Yesu akasema, baba yangu ni mkulima, si ndio? Mimi ni mzabibu. Sawa? Akae ndani yangu nami ndani yake. Nyinyi ni tawi katika mzabibu, si ndio? Tawi linalozaa usafishwa ili zidi kuzaa, si ndio? Lisilozaa ulikata, ulitupa, na wengine ukusanya nini? Uyakusanya kama na kuyachoma moto, si ndio? Anamaanisha nini? Anamaanisha kama baba ni mkulima, anajua process za kilimo. Angalia mfumo anaokuja nao Paulo. Anasema mimi nilipanda, si ndio? Apolo ananyunyiza maji. Anazungumzia kwamba sisi kama ni warithi wa Injili na ni watenda kazi katika ufalme, lazima tuwe na lengo moja, hata nitakapokuwa nimeondoka, si ndio? Hata kama sipo, hata nimekuja mahali fulani, nimefungua madhabahu, si ndio? Nimekuelekeza ule msingi, na atakayezaliwa akute ule msingi. Tuko sawa sawa? Mshaelewa vizuri kwamba mwelekeo wa imani sahihi ya Bwana ni hii, si ndio? Kibiblia. Tuko sawa sawa? Kwamba nilifundishwa hiki. Sawa sawa? Kwa hiyo siwezi kufanya zaidi ya hiki, si ndio? Bwana wetu Yesu anasema nini? Naomba muelewe vizuri hapo. Nataka nipaweke sawa sawa ili muelewe haya yanayokuja, kwa nini anaruhusiwa. Yesu anasemaje? Bwana wetu ambaye ni kiongozi mkuu, si ndio? Anasema sikufanya neno lolote isipokuwa nalimuona Baba akifanya. Sio sasa? Manake alichokuja kukifanya duniani ni kile alichokiona Baba akifanya, hakuja kufanya tofauti na kile. Alafu anasema sikutenda lolote au kuambia yote isipokuwa naliyopokea kwa Baba. Kwa sawa? Alafu Paulo anasema hivi, alipokuwa anataka kuwashirikisha, akasema usiku ule nalipokea kwa Bwana, si ndio? Maana yake hata Paulo anasema aliyopokea kwa Bwana ndiye anayosema. Paulo nampenda sana, alikuwa anaweka msingi vizuri kama mtume. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, wewe kama mtumishi ulioko hapa, si ndio? Upasi kutofautiana na mwingine, si ndio? Wote muwe na lengo kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na kile kinachopandwa kwako, ukisikiliza kwenye radio, ukasikiliza kwenye TV, ukasikiliza kwa walimu na wengine, si ndio? Ukakutana na mtu anayeng'oa hicho, mkimbie huyo mtu, si ndio? Mtendakazi wa ufalme hang'oi, sawa? Ila kama huyu alipanda, huyu atakuja kukazia, si ndio? Huyu atakuja kutoa mwelekeo. Amina. Wote kwa sababu mbingu ni moja. Amina. Kiti cha enzi mbinguni ni kwa watu wote. Amina. Amina. Parapanda ni kwa wote watakatifu. Amina. Sasa ukiwatofautisha duniani, huyu akaja na fundisho lake, huyu akang'oa haya, huyu akapiga haya, huyu akaharibu haya. Je, kanisa lipi litaingia mbinguni? Sina kanisa labaki linapagawa, si ndio? Linabaki linapagawa, halielewi limwamini nani, limkatae nani, likubaliana nani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo muelewe hili jambo.
Muelewe matakwa ya mbinguni na myape heshima. Nataka niweke msingi hapa, sawa? Kwamba sisi kama kanisa na kama watenda kazi katika mwili wa Kristo, kila mtu ana nafasi yake katika kumtumikia. Mwingine katika nafasi fulani, mwingine mahali fulani, mwingine kwenye madhabahu fulani, mwingine madhabahu itafunguliwa mahali fulani, na mwingine atawekwa fulani, na mwingine atapelekwa fulani mahali fulani, na mwingine atakabidhiwa mahali fulani, ndio? Lakini wote hata wakiwa mabilioni na mabilioni, lengo ni moja, kumwandalia Kristo bikira safi. Amina. Wote wataketi kwenye meza moja na Bwana Yesu. Amina. Akiangalia wote wamesababisha matunda kuonekana mbinguni. Haleluya. Sio huyu aliye chimba shimo atakapokuja kuchanganya udongo amlaumu huyu, si ndio? Alifata kipimo cha shimo alichoagizwa na bwana wake, na huyu anapaswa achanganye mbolea kufuata kipimo alichoagizwa na bwana wake, na anayenywezea maji anyweshe maji kwa kipimo alichoambiwa na bwana wake, na anayeweka majani aweke kwa kiwango alichoambiwa na bwana wake, na anayepuliza dawa apulize kwa kiwango alichopewa na bwana wake. Amina. Ili Bwana wa mavuno anapokuja katika shamba avune sawasawa na kile alichokitazamia. Sio kwenye shamba la machungwa akija anakuta na tende. Aka mimi niliagiza hii ni shamba la machungwa bwana. Sio kwenye shamba la machungwa akija anakutana na pilipili. Why? Huyu aling'oa mchungwa akapanda mlimao. Huyu akang'oa. Bwana aliandaa shamba la ni machungwa, anakutana na maembe. Why? Aka nani alinipandia maembe? Mawazo yake anasema machungwa hayana soko, si ndio? Ila maembe yana soko, si ndio? Tung'oe ili tung'oe mchungwa tupandikize mwembe, si ndio? Huyu akasema hapana, nafikiri tung'oe mchungwa, si ndio? Tupande chenza, si ndio? Yote si ni miti, lakini Bwana wa shamba anataka machungwa, si ndio? Au anataka mzabibu. Amina. Usimpandie kitu kingine. Namaanisha nini? Usije na fundisho katika kanisa, usiwaze kusema na fundisho hili linafaa katika kanisa la kwako, hilo sio la Bwana. Na hapo ndipo uharibifu wa kanisa, si ndio? Na hili linafaa, na hili fundisho linafaa juu ya watu wa nani? Nani kakwambia linafaa? Nani kakwambia linafaa? Nani kakwambia hilo fundisho linafaa? Na mahubiri haya yanafaa juu ya kanisa. Nani aliyekwambia yanafaa? Na ujumbe huu unafaa, nani kakwambia unafaa? Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wanafunzi, mkahubiri Injili, mkawafanye mataifa kuwa nini? Alafu anaendelea kusoma, mkiwafundisha yote niliyowaamuru mimi. Niliyowaamuru mimi, manake sio ya kwenu. Niliyowaamuru mimi. Manake kile unachokifundisha, unachokielekeza kiwe kimetoka enzini. Kwamba watu wanakipenda au wakipendi si kazi yako. Unafikisha cha Bwana. Wabarikiwa watu wa Mungu wa thamani. Amina. Nimewaiteni hapa katika mambo mtakayoyasikia, inawezekana mengine mkayapenda au msiyapende. Amina. Lakini mimi nitawakilisha kwenu kila kusudi la Mungu kwenu. Amina. Nawaandaeni. Lakini kwa nini nalazimika nianze na ninyi hivi? Kwa sababu wewe huko hapa kwa makusudi maalum. Amina. Ukielewa kwamba uko kwa makusudi maalum hapa, hautokosea, utatembea sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.